Kila mtu anazidi kuomba na kuwaombea ndugu zetu ambao wamekwama chini ya kifusi katika janga hili ambalo limeikumba nchi yetu ya Tanzania pale Dar es Salaam mitaa Kariakoo. Lakini pia jina la Mwenyezi Mungu alikati kwenye vinywa vyetu kutokana na hili janga. Nimehudhuria moja kati ya makanisa ambayo yanapatikana mkoani Rukwa Sumbawanga, ambapo pia nimebahatika kukutana na pasta ambaye anasimamia kanisa hilo, kanisa ambalo linapatikana mitaa ya Jangwani wilayani Sumbawanga, linafahamika kwa jina la EAGT Ngome ya Yesu International Church, ambalo linapatikana nyuma ya ofisi za Halotel, ambapo pia walikuwa wameandaa maombi special kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamekumbwa na janga hili, hasa ambao wamefukiwa chini ya kifusi pale Kariakoo. Jambo ambalo pia nilifurahia sana kwa sababu nikaona Tanzania pia tuna umoja wa kuhakikisha tunakomboana kinamna moja ama nyingine, kwa sababu wao wamefanya jambo la kuwaombea ndugu zetu waliotutoka kupitia janga hilo, lakini pia ndugu zetu ambao bado wanazidi kujikwamua mle ndani ambapo wamekwama. Sasa nataka usikie kidogo kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Haya ni maombi special kabisa kwa ajili ya watu ambao limewakumba janga hilo. Kumbe Pastor Sam Kibona kutoka EAGT Ngome ya Yesu na waumini wake wameungana pamoja na Watanzania wote kuhakikisha wanamuomba kwa Mungu hili jambo lisiendelee tena, lakini pia wale ndugu zetu ambao bado wako kule chini, Mungu asaidie waibuke wakiwa salama, waibuliwe wakiwa salama.
Lakini nisisitize tuendelee kuwaombea. Ninaamini mkono wa Mungu utawaokoa tu kwa jina la Yesu. Wangapi wanaungana na mimi? Hebu tena inua mkono, sema Bwana Yesu, tunasimama katika zamu zetu, tunaomba kwa neno lako uwaokoe wenzetu walionaswa kwenye kile kifusi kilichodondoka kwa jina la Yesu. Tunaalika uhai wako uende sawa sawa na Zaburi ya 68 mstari wa 20 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kututoa katika mauti anazo yeye Bwana. E Bwana, njia za kuwatoa wenzetu unazo wewe Bwana. Uwatoe wakiwa hai, uwasalimishe e Bwana. Tunaijua nguvu yako haijawahi shindwa, na tunaamini kwa jina la Yesu watatoka salama. Walio bado chini wataokolewa salama. Asante Yesu kwa kuwa utawasaidia wenzetu na utukufu utakuijilia wewe katika jina la Yesu. Amen.